Nimetokea Dodoma, maeneo ya Mipango.
Mhm.
Kuna siku nilikuwa niko mtandaoni, nilikuwa natafuta sana kazi.
Mhm. Mhm.
Nikasema nikipata kazi yoyote halali nitafanya.
Mm. Kazi yoyote halali.
Halali nitafanya ili niweze kujipatia kipato changu na nisiwe tegemezi kwa familia, niwe najitegemea mwenyewe.
Ehe. Mm. Mhm. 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 Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa mtandaoni nilikuwa nawafuatilia sana.
Mhm.
Nilikuwa tunajua tu labda itakuwa ni scam tu mambo ya nanili matapeli.
Mhm.
Nilikuwa tunajua utapeli utapeli.
Wewe unajua hadi scam una elimu gani?
Na diploma 1 ya tourism.
Ah, okay. Taja tu scam nikajua hapa kuna kitu kizito. Mhm.
Kwa hiyo nilivyokuwa mtandaoni nilikuwa naangalia tu nilikuwa natafuta naandika neno kazi au ajira.
Mm. Mhm.
Nakuja ajira nyingi nyingi, kazi nyingi nyingi, ukiwemo na wewe.
Mhm. Mm.
Sasa nikaona kuna kwenye kusearch pale nikaona kuna sehemu imeandikwa Wadada Center.
Mhm.
Nikabonyeza pale, nika click pale.
Mhm.
Nilipobonyeza pale Wadada Center nikawa na kila siku nafuatilia nafuatilia, maana nikawa siamini, yani nikawa siamini kabisa. Tangu mwaka jana nawafuatilia.
Eh.
Nikawa nafuatilia kwa karibu sana, nikawa nafuatilia kila siku nafuatilia, kila siku nafuatilia.
Hey, eh. Mhm.
Kuna siku nikasema, maana pia kwenye semina zenu hizi mnazoposti kuna mafundisho mbalimbali ambayo mnafundisha watu kuhusu kazi nini.
Mhm.
Sasa nikawa kila siku mnani inspire yani kuendelea kuwafanyaje, kuwafuatilia, kuwakubali nini.
Mm.
Sasa nilipokuwa nikasema ngoja siku nijaribu niwatafute niwapigie.
Mm. Mm.
Siku nikawapigia, nilivyopiga simu wakaniambia wewe nani? Nikamwambia mimi Brenda, natokea wapi? Natokea Dodoma. Tukusaidie, una shida gani? Tukusaidie. Waliniambia tu kwa nili vizuri yani, walikuwa wako very wako yani
Mm. Eh?
very very excited.
Mm.
Yeah, walikuwa ni wachangamfu nini, sio kama wengine wanakujibu kwa dharau nini, kwa sababu wakiangalia kazi yenyewe hiyo fu.
Mm. Ya, kwa hiyo wana ile good customer care.
Yeah, kila mtu na mtazamo wake. Yeah, wako very wanaongea na wateja vizuri, ndio.
Customer care nzuri eh.
Sasa nilipokuwa na nili nikasema nilivyoongea nao nikamwambia mimi Brenda naishi Dodoma, nilikuwa natafuta kazi, nasikia mna kazi za ndani. Akaniambia ndio zipo. Nikamwambia ili nahitaji kuja. Sasa walivyokuwa wananiambia vitu vya kunanili vya maana niliwauliza niwe na vitu gani yani ya ili niweze kufika hapo.
Mhm. Mhm.
Wakaniambia uje na passport yako, passport size, uje na kitambulisho, barua ya serikali za mtaa, barua mwenyekiti, ya uje na utambulisho wako kwa ujumla.
Mhm. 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 Mm.
Uje na sare zako, either sketi au sketi nyeusi au uwe na suruali nyeusi.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa, asante hivyo.
Mm.
Sasa nikawa sasa najiuliza na napataje nauli ya kuja huku da.
Kule kwani ulikuwa wapi? Nyumbani kwa wazazi?
Nilikuwa nyumbani mamangu mkubwa.
Okay. Wazazi wako wako wapi?
Wazazi, mamangu yupo kwa mamangu mkubwa.
Okay.
Babangu sina, ndo kama hivyo.
Ndio hivyo. Mm. Mhm.
Sasa kuna siku nikawa nimemwambia mama, mimi natafuta kazi na Dar es Salaam. Akaambia utafuta kazi, utafuta kazi gani? Nikamwambia maana nilifanyaga field hoteli. Nikamwambia mimi nataka hoteli nini?
Mm.
Nikamwambia jitahidi utafanyaje? Utapata. Akawa ananiambia tu maneno ya kufanyaje ya kunitia moyo nisikate tamaa.
Mm. Nakutia moyo. Mm. Mm.
Sasa siku walivyokuwa wanahitaji hivyo vitu, nikawa kwenye process sasa za kufuatilia hivyo vitu, niwe na
Mhm. Mhm.
hizo vitu ambavyo vya kuambatanisha ili niweze kufika mahali hapa.
Mm. Mhm.
Basi nilikuwa na simu yangu kubwa, nilikuwa sina nauli, maana mamangu mgonjwa.
Mm.
Nilikuwa sina nauli, nikaiuza simu yangu kubwa, nikanunua tu simu ndogo.
Mm.
Nikakopi namba zenu kwenye dari. Nilipokopi namba nikaja. Yaani nimetoka Dodoma, nia yangu ni kuja hapa Wadada Center.
Mm.
Ya, ila nilifikia kwa mamangu mkubwa anaishi Bunju.
Mhm.
Ya, kwa hiyo nilipokuja hapa kiukweli nilipokelewa vizuri, japokuwa Nilivyotoka kwa mamangu mkubwa sikubeba na begi kwa sababu sikuwa na uhakika sana kama nitahea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaacha begi kwa mamangu mkubwa, nikaja huku mimi kama mimi na viambatanisho vyangu.
Mm.
Okay, nilivyofika walinipokea vizuri, walinichangamkia tu vizuri, wako vizuri sana kwenye kupokea wateja, wana lugha nzuri ya.
Mm. Mm.
Basi nilivyoingia ndani wakanifanyia interview, walivyonifanyia interview nikawapa viambatanisho vyangu, wakaniambia umekuja na mizigo yako, umekuja wewe kama wewe?
Mm.
Nikamwambia hapana, kwa leo nimekuja mimi kama mimi. Akaniambia kwa hiyo lini unaweza ukaja na vitu vyako ili tukufanyie nini? Tukufanyie uwe chini ya usajiliwe, ndio ya usajiliwe kituoni.
Usajiliwe kituoni. Mm. Mm.
Kwa hiyo walivyo baada ya hapo nikawa nimeenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani nikakaa kama siku mbili tatu hivi, maana nilikuwa sijatoa kopi vitu vyangu. Ya, nikawa nimetoa kopi, nilikuwa nimetoa kopi nishakamilisha kila kitu. Nikamwambia mamangu mkubwa naenda kwenye kazi nimepata, sikumwambia kazi aina gani, ila tu nimwambia nimepata kazi.
Mm. Mm.
Ya.
Kwa nini hujamwambia ni kazi ya aina gani?
Kazi ambayo nilimwambia mama yangu tu. Nilimwambia mama yangu, na mama yangu hawezi kumwambia mtu yoyote kwa sababu ndio mtu ambaye namwamini peke yake.
Mhm. Mm.
Ya. Japokuwa nina ndugu wengi, lakini sikutaka ndugu zangu wajue, nilikuwa nataka ajue mama yangu tu.
Kwa nini? Kwa nini sasa hutaki wajue? Eh? Kwa nini?
Sikutaka wajue kwa sababu pia yani sijakaa nao sana, yani sijakaa nao kwa karibu useme naweza nikawaambia kila kitu changu.
Mm. Mhm. Mm.
Ya, hawajaniweka karibu sana kusema ninaweza nikawaambia.
Lakini hapa watakuona sasa.
Ya, hamna shida hata kama akiniona, kwa sababu ni kazi nzuri, ni kazi halali pia.
Eh.
Kwa hiyo hata kama akiniona hamna shida, kwa sababu mimi najipatia kipato changu ili niweze kufanikisha ndoto zangu.
Eh. Mm. Mm. Halali.
Kwa hiyo mimi hata wakiniona hakuna shida tu.
Eh. Eh.
Nipo.
Maana mi nikajua unaogopa wasijue unaenda kufanya hizi kazi.
Hapana,
Sasa ndio wao huko hapa watakuona.
hapana, hata kama wakiniona hamna shida.
Ah, kama hiyo sawa.
Ya, ni kazi nzuri halali.
Eh, ni kama
Ingekuwa ni kazi ambayo sio halali, mtu lazima ujifiche fiche.
labda unaenda kujiuza.
Ya, ndio, lakini ni kazi nzuri.
Ah, kuna watu mpaka saa hizi hii kazi ya nyumbani hawajajikubali kwamba wanaweza kufanya.
Hata mimi mwenyewe mwanzoni sikuwa najua kama nitakuja kufanya kazi za ndani. Sikuwa najua kwa sababu nilikuwa najua kazi za ndani ni kazi za aina gani sijui nini.
Mm.
Lakini kazi za ndani ni kazi nzuri sana, ni kazi nzuri kama unakaa kwa malengo, utafanikisha malengo yako kupitia hii kazi.
Mm. Mm.
Yaani hii kazi ni kazi moja nzuri sana, sema watu bado tu hawajajua.
Eh, nzuri tena ni nzuri kwa sababu sasa hivi kuna watu kama sisi tumeipromoti, tumeongeza thamani, ndio maana hata unaona kuna mabosi wanaweza kulipa mpaka 500,000, 400,000, 300,000, 200,000. Kuna watu mtaani wanalipwa 50,000, kuna watu wanalipwa 30,000, wapo huko mtaani. Kwa hiyo inategemea unavyoenda kuifanya hii kazi unapitia wapi.
Ndio.
Ukienda kupitia kwenye habari za 30,000, 30,000 utaifanyia nini? Ufanye kazi mwezi mzima mtu akulipe 30,000 au hata 50,000.
Ndio. Ndio, na pia kuna usalama sana.
Usalama pia ndio eneo letu ambalo tumewalinda.
Usalama tunafundishwa.
Ulinzi tunaouweka ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama mnavyoona na nyinyi wenyewe ni mashahidi, jitihada tunazofanya ni usalama kuanzia wa dada mwenyewe na usalama wa kule anakokwenda, kwamba dada anapofika kwenye familia, hata hiyo familia nayo inahitaji kuwa na mtu ambaye wana uhakika kwamba hawezi kuleta madhara kwenye familia zao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo swala la usalama ni kwa wote, dada awe salama, familia ile kule iwe salama na watoto wawe salama. Kwa hiyo usalama kwetu ni jambo la muhimu la msingi sana.
Ya, tunafundishwa vitu vingi.
Mm, mm, mm,
Kwa mfano kama mimi nilikuwa siwezi kuamka asubuhi mapema. Nilikuwa siwezi, lakini tangu nimekuja hapa najua kabisa ukiwa mdada wa nyumbani lazima uamke asubuhi ufanye majukumu yako.
mhm, mm, mm, mm,
Mimi kuamka asubuhi nimejifunzia hapa. Nilikuwa siwezi kuamka saa 11.
mhm, mhm, mhm,
Nishazoea kuamka saa 3 nyumbani, nafanya kazi zangu, lakini hapa naamka saa 11. Kwa hiyo hata nikienda kwa bosi wangu nakuwa tayari nishapata uzoefu kutoka hapa naenda kufanya tu kazi zangu vizuri.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo kuamka asubuhi ni kawaida sana kwangu kwa sasa hivi. Ila mwanzo nilikuwa naona ni changamoto, lakini kwa sasa hivi nimezoea kwa kweli.
Umeongea eh, eh.
Kwa hiyo naona kitu cha kawaida.
Ni kweli kitu unapokifanya kwa mara ya kwanza lazima uone changamoto, lakini sisi binadamu tulivyotengenezwa tuna adapt.
Ndio.
Ndio maana kwa wale waliozaa watakubaliana na mimi, wakati wa kuzaa ule uchungu unaapa, yani unaapa viapo vyote, sintakaa nirudie habari ya kuzaa kwa sababu ya yale maumivu. Lakini ukishazaa tu, mtoto akishatoka umesahau, unazaa na wa pili na watatu na wa 10. Kuna watu wamezaa watoto 10 na, si ndio?
Kwa sababu Mungu ameweka hiyo hali ya kuadapti, kusahau. Hilo ni moja. Kwa hiyo ni kweli kwamba hizi kazi zinatufundisha. Umeongea kitu kikubwa sana. Ulikuwa hujazoea kuamka mapema. Hata mimi wakati nafanya hizi kazi za nyumbani, nilipotoka kwetu, kuna kazi nyingi nilikuwa sijui kuzifanya. Lakini nilivyofika nilifanya kazi nyingi, nilifuga kuku wa biashara, nilikutana na mambo yalikuwa ni mengi, lakini na yote niliadapti. Mwanzoni kuna ugumu, lakini ndani ya muda mfupi mwili unazoea, unajiadjust na una uwezo wa kufanya. Na hiyo inakutengeneza wewe kwenye kwenda kupambana. Ukiwa mvivu, hata neno la Mungu linasema huwezi kutoboa. Asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo lazima ujistretch mwili wako uweze kufanya kazi. Kuna wadada wanakujaga hapa, akienda kidogo kwa bosi akakutana mazingira mapya, anaogopa, anarudi kijijini. Sasa huo ni uvivu na utaendelea kubaki kwenye umaskini. Ukikuta sijui wengine wanakutaga hadi sijui kuna mbwa wa kuogesha, ogesha. Ukiogesha siku ya kwanza umefundishwa, ya pili, ya tatu umezoea, kwa sababu mbona watu wanaishi na hao mbwa humo ndani. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza. Watu wanaamka mapema, siku ya kwanza utajisikia vibaya, ya pili, ya tatu moto. Hata sisi tunaofanyaga mazoezi, fanya mazoezi siku ya kwanza mwili unaumwa, yaani utafikiri si umegongwa na treni, lakini ukifanya ya pili, ya tatu, wiki umekaa sawa, unazoea. Sawa eh? Ameongea pointi nzuri sana.
Ya, pia.
Kwa hiyo hizi kazi pia ni kazi ngumu, kazi za nyumbani zinahitaji uamke mapema, alafu wewe ndio unachelewa kulala, kwa sababu lazima watu uhakikishe wote wamekula, umeosha vyombo, umeacha jiko safi, nyumba safi, ndio unaenda kulala. Lakini ukifanya kwa muda, yani yule mwezi wa kwanza unazoea, kwako kinakuwa ni kitu cha kawaida, ndio tulivyoumbwa kuadapt. Sawa eh?
Ya, na pia hata nizungumzie kwenye swala la semina.
Yeah.
Hizi semina ndo zinatujenga sana, zinatufundisha sana. Mimi nilikuwa siamini kabisa masuala ya kwenye hii page, nilikuwa najua tu labda utapeli nini, lakini nilikuwa naangalia sana semina. Kupitia hizo semina nikawa na moyo wangu unanisukuma kuendelea kufanyaje, kuwafuatilia, kuendelea kuendelea kuwafuatilia zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu mnaongea mafundisho mengi sana na kina dada, mnatufungua, mnatujenga. Kwa hiyo semina kwa kifupi, kwa ujumla zinatusaidia sana, zinatujenga sana. Kwa hiyo nilikuwa na mawazo hasi, lakini sasa hivi na mawazo chanya kwa kweli, na mawazo positive kwa hii Wadada Center. Ya, ndio.
Na hiyo kupitia semina na zile content ambazo tunazishare kila siku, kwa sababu hata hizi zenyewe tunazokaa hapa na kuongea, tunashare story tofauti tofauti za watu.
Ndio.
Kwa namna moja ukisikiliza, lazima tu kuna kitu utajifunza, kuna kitu utaondoka nacho. Hata sisi tuliokaa hapa, ukisikia story ya huyu ukasikiliza ya yule, unaondoka na kitu. Yaani kuna namna tu ufahamu wako unabadilika. Haya, dada Brenda, karibu. Nimefurahi sana na wewe ni miongoni mwa wadada ambao utainspire.
Asante.
Hii video yako itainspire wadada wengi sana.
Asante.
Ya, kwa sababu mambo uliozungumza mengi yani nimeyapenda mimi mwenyewe, yamenigusa. Ya, kwa hiyo umeshatuambia kwamba unatafuta kiasi gani?
Mimi nina malengo ya kufungua biashara yangu mwenyewe. Ya, na nina malengo, maana kabla sija hapa nilikuwa tayari nasomea tailoring, ushonaji.
Ndio nini? Ushonaji.
Ya, masuala ya ushonaji. Kwa hiyo ushonaji niko vizuri pia. Alafu pia masuala ya vipodozi.
Pia unapenda.
Ya, napenda vipodozi. Kwa hiyo
Lakini ulisoma mambo ya nini? Hotel management, tourism, utalii.
utalii. Ya, ndio. Kwa hiyo ya, niko vizuri.
Na yenyewe pia uko vizuri.
Kwa hiyo
Unatafuta mtaji.
ya, natafuta mtaji nifungue biashara yangu.
Sawa. Na ni kiasi gani unatafuta?
Almost kama milioni 3 hivi.
Basi milioni 3 tuko pamoja. Ndani ya miaka 2 kwetu hapa una zaidi ya hiyo hela. Cha muhimu tu usiwe na haraka.
Kabisa. Ni kweli.
Milioni 3 hiyo usitafute, si mtu akwambia habari yako huko, unajua anaenda kunipa milioni 3.
Ni kweli.
Utakopwa, unaachwa sana sana, utawachwa na mzigo mwingine wa mimba, mtoto ambaye hujakuwa tayari kumhudumia. Kwa hiyo wewe tafuta hiyo hela kwa nguvu zako.
Kweli. Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
50, 50,